Almas'alatu as-sabi'a, masala ya saba, maratibu siyami Ashura. Maratib manake hii zile daraja, sawa, darajat, zile daraja, level wanaita Kiingereza, zile level za kufunga hii funga ya Ashura. Akmaluha, iliyokamilifu zaidi katika hizo daraja za kufunga Ashura ni siyamu tasi'i ma'al ashiri, ni kufunga siku ya 9 pamoja na siku ya 10. Mwezi 9 na mwezi 10. Hichi ni Kiswahili, wengine hawaelewi ukiwaambia mwezi 9 mwezi 10. Kwa hiyo useme tarehe 10 ya mfungo 4 na tarehe 9 ya mfungo 4. Hii ndio iliyo bora zaidi, ndio akmal. Na ametaja al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala kuwa hii ndio afdalu naw au afdalu anwa, ndiyo sampuli bora zaidi ya kufunga Muislamu ni kufunga mwezi 9 na mwezi 10, ambayo ni kesho Ijumaa afunge na afunge siku ya Jumamosi. Wastadallu ma jaa an Ibn Abbas, na wametolea dalili wanachuoni yale ambayo yamekuja kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la in baqitu ila qabili, kama nitabakia mpaka mwaka unaokuja, la sumanna tasi, nitafunga mwezi 9 kisha niunganishe na 10. Na hii ilikujaje? Ilikuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambiwa kwa Mayahudi hii siku wanaifunga, kadhalika wanaiadhimisha peke yake siku moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia basi sisi mwaka unaokuja tutawakhalifu. Hakuna jambo lolote ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiambiwa na alifanya Mayahudi na Manasara isipokuwa alikuwa akienda kinyume. Mayahudi na Manasara wao wananyoa ndevu, wanafuga sharubu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema khalifu alyahuda wan nasara wal majusa, wakhalifuni Mayahudi na Manasara, nyinyi Waislamu fugeni ndevu, punguzeni sharubu. Sawa. Na mambo mengine mingi Mtume sallallahu alaihi wasallam amekhalifu Mayahudi na Manasara. Lakini leo Islam mtu anaona fakhar kujifananisha na makafiri kufar. Allahu musta'an. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwaka ujao mimi nitafunga 9 na 10. Ndio wanachuoni akasema ni bora zaidi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufika. Fatuwafia an-nabii sallallahu alaihi wasallam, akafishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya mwaka ule. Pia imekaja katika riwaya nyingine, la in ishtu ila qabil, zote sawa, nikiishi mpaka mwaka unaokuja. Qala Ibn Qudama, amesema Ibn Qudama al-Maqdisi, wa yustahabbu sawmu at-tasi' wal-ashir, wa yustahabbu, inapendekezwa sawmu at-tasi', kufunga mwezi 9 inapendekezwa, wal-ashir na mwezi 10. Hili jambo linapendekezwa kufunga mwezi 9 na 10. Nassa alayhi Ahmadu, yani amewekea nasu hiyo, maana yake ameitaja, ameizungumza, nassa alayhi, ameizungumza hiyo al-Imam Ahmad kadhalika. Wa huwa qawlu Ishaq, ameandika Ishaq, kuna makosa kidogo uchapishaji. Wa huwa qawlu Ishaq, na hiyo ndio kauli ya Ishaq. Wayalihi ifradu al-ashir, na ndio sahihi, sio afradu, makosa uchapishaji hayo, wanadamu hao. Wayalihi, na inafuatia baada ya mtu kufunga mwezi 9 na 10, inayofuata ni ifradul ashir, kuifanya pweke. Ifrad yani kuipwekesha, kuifunga peke yake mwezi 10 bila karaha, pasina na uchukivu wowote, bila karaha yoyote, hakuna karaha. Hii amezungumza, lakini baadhi ya wanachuoni wanaona kuna karaha, kama vile al-Imam Ibn Qayyim yeye amefupisha. Kuna maratib zaidi ya 4, yeye ametaja 2. Yani daraja la kwanza ni kufunga 9 na 10. Kuna daraja jingine kufunga 10 na 11. Japokuwa hadithi ni dhaifu iliyokuja kusema sumu yawman qablahu au yawma ba'dahu, dha'afahu al-Albani wa ghayruhu. Wanachuoni wamedhaifisha hii hadithi, lakini hizi ni daraja zake: kufunga mwezi 9 na 10, au kufunga 10 na 11, au kufunga zote tatu, 9, 10 na 11. Na ya mwisho daraja ya 4 ni kufunga nini? Mwezi 10 peke yake. Lakini karihahu baadhi ulama, baadhi ya wanachuoni wanaona ile jambo ni makuruhu. Kwa sababu gani? Limukhalafati alyahud, kwa sababu Mtume sallam amara an-nabii sallam limukhalafati alyahud, aliamrisha tuwakhalifu mayahudi. Kwa nini tufunge siku moja peke yake? Baadhi wanachuoni makuruhu. Mtu akifunga je, atapata madhambi? Wasema la, ni makuruhu tu, inachukizwa, si vizuri, lakini somo yake ipo. Ndio unaona warakhasa baadhi au warakhasa fihi baadhi ulama, Baadhi ya wanachuoni wakasema ni ruhusa, yafaa kufunga siku moja peke yake, yaumun wahid peke yake, sawa. Lakini kwa mnasaba ambao tuko nao, hii Ashura imeangukia katika siku ya Jumamosi, na kuna hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema asifunge mmoja wenu Jumamosi peke yake, hata kama itakuwa hana kitu cha kula, basi atafute japo kigogo cha mjiti atafune ale, ili mradi asifanye nini? Asifunge. Hadithi hii, hadithi wanasema yani ni hadithi yani haijathibiti, yani ina ittirab katika sanadi yake, imeeleweka. Kadhalika wanasema hadithi haijathibiti, wanachuoni wengi wamedhoofisha hadithi hii. Ala kulli hal, wanachuoni wanasema hata kama hadithi hii ni dhaifu, msimamo wa Sheikh Albani yeye mpaka amefariki anasema hata Arafa ikidondokea siku ya Jumamosi usifunge. Msimamo wa nani? Sheikh Al-Albani. Ana amezozana sana katika munakasha hii pamoja na nani? Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad. Kuna kaseti ya saa wana debate wao, sijisali moja, yani wanazozana, wanafanya munakasha debate kuhusiana na hadithi hii ya kutokufunga siku ya Jumamosi. Mpaka Sheikh Albani amefariki, ndio msimamo wake ni huo, hata Arafa ikidondokea siku ya Jumamosi usifunge. Lakini wanachuoni katika kuiangalia hadithi hii, hadithi wanasema kwanza ni hadithi ambayo haijathibiti, sawa, ni hadithi haijathibiti. Lakini wanasema hata kama hadithi hii haijathibiti, yani khurujan anil khilaf, kutoka katika khilafu za wanachuoni, bora ufunge nini? Ufunge Jumamosi, imma ufunge Ijumaa na Jumamosi, au ufunge Jumamosi na nini? Jumapili, ili kutoka katika khilafu, kwa sababu ipo hadithi nyingine sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, anasema la takhtassu ayawma aljum'ati bisiyam, msihusishe siku ya Ijumaa kwa kufunga. Mtu atakayefunga afunge yauman qablahu, siku kabla yake itakuwa siku gani? Alkhamis, ufunge alkhamis na Ijumaa, au yauman ba'dahu, au ufunge siku baada yake itakuwa ni siku gani? Siku ya Jumamosi. Kwa wakasema hadithi hii yaonesha kumbe kufunga Jumamosi itafaa ukifunga Ijumaa na Jumamosi, sawa. Kwa hiyo iliyo bora zaidi, mtu bora afunge Ijumaa na Jumamosi, au afunge Jumamosi na nini? Jumapili, asifanye Jumamosi peke yake. Hii ndio iliyo bora zaidi. Lakini mtu ameshindwa, hawezi, mimi naweza kufunga siku moja, sawa, funga. Wanachuoni wakasema huyu mtu haikusudii Jumamosi kama Jumamosi wenyewe, huyu haikusudia Ashura, huyu haikusudia Arafa, hakusudii ile Jumamosi kwa binafsi, kwa nafsi yake. Kwa hiyo hapo itafaa, kwa sababu ni tukio kubwa limetokea. Na lao ingekuwa Jumamosi tu amejifungia, ingekuwa nao, lakini hafungi kama Jumamosi Jumamosi. Imeleka haya maelezo. Kwa hiyo bora zaidi tufunge kwanza kuanzia kesho Ijumaa na Jumamosi, au tufunge Jumamosi na Jumapili. Na ukishindwa kabisa, usije tafuta vijisababu, funga hiyo hiyo Jumamosi babe, sawa? Imeleweka? Naam, wafaqakumullah. Naam, tayyib, tamam, barakallahu fikum. Kwa hiyo haya ndio masala ambayo tumezungumzia, na ile kauli Ibn Abbas ambayo tulitaja katika khutba, khalif alyahuda wasumu at-tasi'a wal ashir, wa khalifuni mayahudi, endeni nao kinyume, fungeni mwezi 9 na mwezi 10, ambayo amepokea Imam Abdurrazzaq As-San'ani rahimahullahu ta'ala. Almas'alatu thamina, mas'ala ya 8 katika kitabu hichi, ayyuhuma afdal, lipi lililo bora zaidi? Ayyuhuma, lipi lililo bora zaidi? Afdal, lililo bora zaidi, siyami yaumi arafata, kufunga siku ya Arafa, yani funga ya Arafa ndio bora, au siyami yaumi Ashura, au funga siku ya Ashura. Yani anataka kupiganisha ipi iliyo bora zaidi, saumu ya Arafa au saumu ya Ashura, ipi ni bora zaidi, afdal, yani iliyo bora zaidi. Qala Ibn Hajar al-Asqalani ash-Shafi'i, amesema Ibn Hajar al-Asqalani ash-Shafi'i katika Fathul Bari, sharh ya Sahih al-Bukhari, wa qad rawa Muslimun, na kwa hakika amepokea al-Imam Muslim min hadithi Abi Qatada, katika hadithi Abi Qatada marfu'an, yani yakuwa hadithi hiyo ni marfu', anna sawma Ashura, kuwa saumi Ashura yukaffiru sanatan, inafuta madhambi ya mwaka mmoja tu mzima. Wa anna siyama yaumi Arafata, na kwa hakika kufunga siku ya Arafa yukaffiru sanatain, inafuta madhambi ya nini? Miaka miwili. Hapo tu hujajua bora zaidi ni ipi? Hapo tu umeshajua.
Lakini anasema wadhahiru, na dhahiri ya hadithi hii, anna siyama yaumi arafata, kuwa kufunga siku ya Arafa afdalu, ni bora zaidi, min siyami yaumi Ashura, kuliko kufunga siku ya Ashura. Hii dhahiri ya hadithi yenyewe inaonyesha hivyo, kama sisi tumejua, sio sisi si wanachuoni, lasna ulama, si wanachuoni, lakini tushajua hapa iliyo bora zaidi nini? Ni Arafa. Waqad qil, na kwa hakika pamesemwa, fil hikmati, kwa hikma, fi dhalika, katika jambo hilo, kwa siku ya yani yaum Arafa ni bora zaidi, inna yauma Ashura, ni kutokana kwa hakika siku ya Ashura mansubun, ni yenye kuegemezwa, ni yenye kunasibishwa ila Musa alayhi salam. Hii siku ya Ashura inasibishwa kwa nani? Musa alayhi salam. Wa yauma Arafata, na siku ya Arafa mansubu, ni yenye kunasibishwa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Falidhalik, na kwa ajili hiyo kana afdal, ikawa ni bora zaidi. Umeelewa? Kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam ndio khairu khalqillah, yeye ndio bora wa viumbe na yeye ndio mbora katika wale nini ulul azmi min ar-rusul, yeye ndio mtume bora kabisa. Imeeleweka? Kwa hiyo kwa yeye ni bora zaidi, pia ile funga yake kwa nini ni bora kuliko Musa? Kwa sababu Musa alayhi salam hamshindi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika ubora. Imeeleweka? Bali yeye na Isa alayhi salam kuna khilafu baina wanachuoni, nani atangulize kati ya Musa na Isa katika wale ulul azmi na rusul. Kwa hiyo ikawa somo hii ni bora zaidi, na haya ndio maneno ya nani? Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fath Bari. Almasalatu tasi'a, masala ya tisa, takfiru dhunubi khasun bisaghairi duna alkabair, kufutiwa madhambi ni hasa, sawa, ni hasa. Kwa nini? Katika madhambi madogo wala sio makubwa, sawa. Wadalilu ala dhalika, na dalili juu ya hilo, ma thabata, ni yale yaliyothibiti, an Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, ilikuwa akisema, as-salawatu al-khams, swala tano, sawa, waljum'atu ila aljum'a, na Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, wa Ramadhani ila Ramadhani, na Ramadhani hile tuliofunga mpaka hiyo Ramadhani inayokuja hapo, mukaffiratun, kuna vile vyenye kufutiwa madhambi, kuna kufutiwa madhambi, ma bainahunna, baina ya vitu hivi, yani Ramadhani hii mpaka Ramadhani hiyo kuna kufutiwa madhambi, swala tano hizi mpaka hizo zinazokuja kuna kufutiwa madhambi, sawa. Ijumaa hii mpaka Ijumaa inayokuja kuna kufutiwa madhambi hapo katikati hapo. Mtu akifanya madhambi, madhambi yake yanafutwa, lakini kwa sharti idha jtanaba alkabair, atakapojiepusha madhambi makubwa. Pia imekuja katika riwaya idha jtuniba alkabair, pindi atakapoepukaniwa mtu akajiepusha na madhambi makubwa. Kwa madhambi makubwa ndio ambayo afan, madhambi madogo ndio ambayo anafanya nini, yanasamehewa katika hizi somo za Ashura na Arafa. Madhambi madogo peke yake, madhambi makubwa lazima yapatikane masharti yake, tunajua sisi masharti yake, si ndivyo? Eh? Kwanza mtu atubie toba ya kweli, awe na ikhlas, sawa, ajute katika yale aliyofanya, aeke azma kutorejea tena, kadhalika afanye al-iqlaa min al-ma'siya, ang'oke katika maasi. Na la tano la kuongezea, ikiwa ni haki ya mwanadamu arejeshe, kama minazi ya watu arejeshe, sawa, ndo hapo atasamehewa dhambi kubwa. Amemdhulumu akamwombe samahani, amemvunjia heshima akamwombe samahani, sawa. Wala si maneno ya Kiswahili Swahili ati uchukue panga uende naye mto mkuu huko mwisho mwambie bwana, mimi nilikuchukulia mke wako kwa ufanye unavyotaka. Si maana atakuua, si maana yake hiyo, ni uongo. Sawa, si maana yake. Sawa, mambo ya dini watakatia na Uswahili Uswahili, hakuna hivyo. Kwa madhambi makubwa lazima yahitaji toba ya kweli, na haya masharti tuliyoyataja, ambayo ameyataja kadhalika Imam an-Nawawi katika nini, Riyadhus Salihin, katika babu tauba. Naam. Almas'alatu al-ashira, kwa kumalizia masala ya 10, albid'u fi hadha al-yawm, bid'a uzushi unaofanywa katika siku hii ya siku ya Ashura. Kwanza, bid'a ya kwanza inayofanywa alhuzn fi hadha al-yawm, kufanya huzn, yani kujiweka na huzn, huzuni katika siku hii kama anaofanya nani? Ar-Rafidha Mashia. Min shaqqi al-juyubi, yani kuchana nguo. Aljuyub Jayb tena nyingine ni mfuko, lakini tena nyingine inatumika lisan qamis, yani hii sehemu mtu anapitishia kichwa inaitwa, yani inaitwa juyub. Umeona hii kama kanzu au t-shirt ukapitisha kichwa chako, hii ndio nini? Jayb, yani lisanu qamis, sawa. Kwa mtu kaa anachana, wako baadhi ya watu wanazichana hizi wakipata misiba, sio wanafanya hivi, wanachana, wanatia mkono, kanini kakufa, mtu anachana. Wanafanya mashia, kwa nini Hussein ameuawa Karbala, wanachana. Kwa hizi zote katika mambo uzushi. Walatmil hudud, na kujipiga vibao katika mashavu, ba, kwa nini mimi sikuwepo nikamnusuru Hussein, ba, ana mtu anajipiga. Wadaawa bid'awa aljahiliya, na kuzungumza au kulingania ulinganio wa kijahilia, wa kijinga, mambo ya kijinga jinga. Mtu azungumza mambo ya kijahilia, maana yake kuomboleza, ndio maana yake, kwa sababu kuomboleza anniyaha, kuomboleza katika mambo ya nini? Ni umuru jahilia, ni katika mambo ya kijahilia. Ikawa sasa wanaomboleza mashia, wanavaa nguo nyeusi, wanavaa makanzu meusi, malemba meusi, wanalia. Nyie angalieni, mtaona ajabu watakaofanya. Sasa hivi washaanza kupandisha mabendera meusi, wameandika ya Hussein, katika mambo ya shirkiyati wanaofanya katika mwezi huu. Au iqamati madabatin, imedondoka hapo taa. Madabatin ni kusimamisha, au iqamati madabatin, kusimamisha. Madaba ni kama walima. Walima unajua kile chakula kinacholiwa katika urs, katika harusi, lakini hii wanasema ni chakula ambacho kinapikwa kwa ajili ya sherehe fulani, si walima tu, si harusi tu, kuna furaha, tafrija, ni mwaita Kiswahili kufanya tafrija. Tafrija unajua eh? Tafrija, kufanya tafrija na shangwe na vigelegele. Si watu waweza kapika, twapika leo, kwa nini? Mtu fulani kampita, katika yale mambo yao, sio wakafanya tafrija, leo twapika leo kuna huzuni yote, au twapika leo kuna furaha fulani, yote hayafai. Walfarhi, na kusimamisha furaha, kuweka furaha, kwa kuweka chakula kwa ajili yani ya kufurahikia, walfarhi, na kufanya furaha, yote ni katika mambo ya uzushi. Kwa sababu gani shekhe anasema hivi? Kwa sababu kuna kundi jingine wao wanafurahikia siku hii, ambao ni nani? An-Nawasib. An-Nawasib wao wanafurahikia siku hii. Ashia Rafidha wao wanahuzunika siku hii. Yote ni khilafu, kwenda kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayaj'alu ka yaumi Idi, na mtu anafanya hivi anajalia kama ni siku ya Idi, kana kwamba ni siku ya Idi, anafurahi. Kullu hadha, yote haya min albid'ati, ni katika bid'a. Fa'ala almuslimi, ni juu ya muislamu inawajibikia kwake yeye an yatamassaka bisunnatin, kushikamana na sunna ya Bwana Mtume, wa huwa siyam, nayo sunna ya siku hiyo ni kufunga. Sawa, sunna ya siku hiyo ya mwezi 10 katika huu ambao itakuwa ni siku ya Jumamosi ni kufunga. Fi hadha al-yawm, katika siku hii. Wa yahdhara al-bid'a, na mtu atahadhari kutokana na bid'a, kama jaa an Aisha radhiyallahu anha, kama ilivyokuja kutoka kwa Mama Aisha Allah miradhi, qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan, yoyote atakayefanya amali yoyote, laisa alayhi amruna, ikawa amali hiyo haiko katika jambo letu sisi, ai dinuna, dini yetu sisi, fahuwa raddun, ai raddun ila sahibi, jambo hilo ni mardudu, litarejeshwa kwa mtu wake aliyolifanya, halikubaliwi. Imeeleweka? Wa bihadha tammat risalatu, na kwa haya imetimia risala. Asalullah an yanfaa biha almuslimin, namuomba Allah inufaishe risala hii kwa Waislamu. Wa hadha sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Katabahu Saud Haji Al-Junaidi wafaqahu Allah. Hapa ndio mwisho. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Kwa kesho tuamkeni na saumu kwa yule atakayeafikishwa, na Jumamosi kadhalika tuamkeni na saumu ya Ashura. Kesho Tasua, kesho kutwa Ashura, usipitwe.